Nilifikia hatua ya kukata tamaa kabisa, mpaka nilikuwa nafikia labda ninywe sumu ili nife. Operation nimefanyiwa tatu, lakini bado hazijakimu. Basi mpaka hela kwa kweli imeniishia, ikabidi sina la kufanya. Naitwa Juma Nasoro Abdalla. Nilipata ajali kukanyagwa na gari Dar es Salaam, na gari aina ya Kilikuu. Nilikuwa kwenye shughuli za kutafuta mahitaji. Gari ilikuwa ya kampuni ya uzoaji wa taka. Wakati tunaendelea kufanya kazi, muda wa saa 11, bahati mbaya, bahati nzuri, jamaa aliingia kwenye kilikuu. Wakati yeye hajui gari kuendesha, mimi nimeinama nafunga turubai kwenye lori. Hamadi nakuja kusikia jamaa katoa gari pale ikanikanyaga. Akanisaidia kunipakia kwenye gari ile ya kilikuu moja kwa moja mpaka kituo cha polisi Tabata, kaandikisha pale. Muda mimi sijitambui. Katoka pale wakanipa mpaka hospitalini Amana. Fika Amana nikashughulikiwa mpaka muda wa saa 5 za usiku. Ikashindikana nipewe transfer kupelekwa Muhimbili, kuingizwa sieta. Ndio nikaanza kushughulikiwa mguu. Siku ya Jumamosi ndo najitambua kama mimi nimeumia na niko hospitalini. Sababu nilikuwa nazimia, naamka, nazimia, naamka. Na ndugu ananiambia kwamba umepata ajali, umeumia, naangalia mguu. Kweli nimefungwa mantena. Basi nikakaa muda miezi miwili Moi. Nikatoka nikarudi nyumbani, wakaniambia kila siku ya Alhamisi unakuja mazoezi. Kweli kila baada ya siku ya Alhamisi unapofika naenda Muhimbili, nakodishiwa taxi naenda Muhimbili. Naenda kuchekiwa mguu, napiga x-ray, nikaambiwa bwana mguu bado haujakaa sawa, itabidi ufanyiwe tena operation. Kauliza, je, hela ile ile nyingine? Kaniambia hela nyingine. Sina jinsi, sina budi, kwa sababu mguu haujakaa vizuri, itabidi nikubaliane nayo hiyo hali ili mguu ukamilike, nitembee kama zamani. Nikapangiwa tarehe, nikarudi tena sieta kwenda kufanyiwa tena operation. Nikafanyiwa operation, bahati nzuri nikazinduka. Nilikuwa hali yangu sio nzuri, mara kwa mara nazimia, nastuka, nazimia, naamka. Wakaniambia mguu bado haujakaa sawa tena, inabidi ufanyiwe tena operation. Kwa kweli ilikuwa changamoto kubwa sana kwa upande wangu. Hela, akaniambia hela nyingine. Nikapelekwa tena, nikapangiwa tarehe na siku, nikapelekwa tena sieta. Nikafanyiwa tena operation. Ilikuwa 1,300,000 kama na 50. Basi itabidi niandike nilipe nilichokuwa nacho, kama 200,000 hivi nilikuwa sina, ibidi niandikishe pale, nikatoka ili deni nirudishe. Basi ile hali iliendelea kuwa mbaya kwangu kwa kweli, mpaka nikarudi nyumbani. Vidonda vinaambiwa kila siku ufunge, funga vidonda shilingi 5,000 kila siku. Nikamtafuta dokta, anakuja nyumbani ananifunga vidonda. Bahati nzuri vidonda vikakauka, lakini changamoto ya mguu bado iko pale pale. Kila ukienda ukiambiwa, anakuambia mifupa bado haijaunga. Operation imefanyiwa 3, lakini bado hazijakimu. Basi mpaka hela kwa kweli imeniishia, ikabidi sina la kufanya. Mpaka wife amefikia kunikimbia, akaniachia watoto. Sasa kwa sababu kukaa na majirani vizuri, kuongea na watu vizuri, mimi nilikuwa napata msaada kutoka kwa majirani wenye huruma. Mtu alichojaliwa chakula ananiletea, tunaendelea kula na watoto hivyo hivyo. Toka mwaka jana nimekuja hapa Morogoro, ndio niko hapa Kichangani, mtaa wa Karakana, naanza maisha tena upya. Lakini mguu bado unanisumbua. Mwezi wa 8 mwaka jana nimeumia tena nikavunjika. Nilipanda kwenye pikipiki, kapita pembeni pembeni, alilikwepa lori. Jamaa alipita pembeni ya barabara, basi mguu kwa sababu huwa ukunji ukaburuzika pembeni ya ukuta wa barabara, nikavunjika tena. Nikapelekwa tena hospitali kubwa ya Morogoro hapo kupigwa x-ray. Wakaniambia mguu bado haujaunga.
Kwa hivyo ukitaka uunge mguu wako bwana, tupasue tena, tufanye upasuaji, tuweke simenti ndani, ndio labda kidogo unaweza ukaunga na ukakembea bila gongo. Uwezo sina, imeshindikana. Nikajua kuwaitikia sawa, ngoja nikajitafute, lakini mimi sasa hivi sina uwezo. Gharama wakaniambia gharama yake kama 450,000. Basi nikarudi zangu, sina la kufanya mpaka sasa hivi. Kwa hivyo nipo tu, tembea kwangu kwa shida na magongo, riziki kuipata ndio hivyo, shida shida. Kodi nyumba nokaa ya kulipa, kodi inapofikia ndio hivyo mtihani. Wote wanaoguswa, naomba msaada nisaidiwe ili nijitibie mguu ukamilike, nifanye shughuli zangu kama zamani. Nilikuwa na store ya mkaa, nilikuwa nafanya biashara za kutoka za kusafiri, mchele, maharage, nafuata mikoani, naleta Dar es Salaam pale, nauza kwa madalali. Lakini baada ya kupata ajali ndo hali tena ikaanza kubadilika. Pesa zote zile nimemaliza kwenye huduma na bado hazijatosheleza. Baada ya kuja tena hapa Morogoro ndo nikaanza kujishughulisha na biashara za karanga. Na kaanga, naenda Mawenzi na kaanga, na kuja hapa nyumbani nafunga funga, naenda barabarani ili kupata riziki ya kula. Kwa hivyo naomba Watanzania msaada, nisaidie. Namba zangu za simu 07 79 07 79 00. Jina Juma Mbena.